Sana TV.
Kwenye mitandao kumejaa maarifa na elimu mbalimbali, lakini nataka uwe unao uwezo wa kuchambua yale maarifa na elimu, kwa sababu vile vile kumejaa mambo mengi kama alivyokuwa anasema Sharifu hapa, ya uongo na watu wametengeneza wameyarundika huko. Sasa kama huna uwezo wa kuchambua, unaweza kubeba yale ya uongo ukayafanyia kazi. Manake mle kwenye mitandao siku hizi kuna mpaka watu wanaoeleza dawa ya pressure sijui nini, kila mtu ana maneno yake. Sasa inataka wewe uwe unao uwezo wa kuchambua, lakini kiuhakika mitandao ina faida nyingi. Kwa mfano, anayetumia kwenye biashara, akitangaza biashara yake, akijieleza vizuri, anapata faida. Sio, umenifahamu? Anayetumia kwamba mimi ni mtaalamu wa kitu fulani, akijitangaza kupitia ile taaluma yake ya kazi yake anayofanya, anapata faida. Mwingine anatumia yeye na wazazi wake wako mbali kabisa, labda hapa tuseme na Mwanza au hapa na Uingereza, Marekani, anaweza kuwasiliana na ndugu zake tena mpaka wakaonana au mzazi wake. Kwa hiyo hiyo ni faida. Lakini upande wa pili, kwenye vile vitu vya hovyo, huko ndo kwenye tatizo. Na vile vitu vya hovyo vina addiction, vina ulevi. Kupitia humo humo kuna kamari, kupitia humo humo kuna mambo ya uzinifu, kupitia humo humo kuna mambo mengi ya haramu. Sasa tunachoelezana, mitandao ya kijamii unaweza kusema ni kama kisu au ni kama simu. Huwezi kusema simu mbaya, inategemea unaitumiaje. Ina faida na ina hasara, kwa maana ya madhara. Tumia kwenye faida, hasara ziweke pembeni. Na kule kwenye hasara, kwenye yale ya madhara, hata likitokea pap, usijiingize kwamba hebu nione, maadamu sio lako liwache. Ukishasema hebu nione, na nyoyo zilivyo, ukishatizama utavutika, kwani hakuna nyingine. Na kama tulivyosema, sasa zinaanza kusogea zile, yani zilivyotengenezwa sasa zinapiga foleni, kumbe anapenda hii. Kwa hiyo kila ikitoka hii inasogea nyingine. Sasa yale yaweke pembeni, fanya yale ya sawa sawa. Lakini hatuwezi kufika pahala tukasema bwana, mitandao ya kijamii moja kwa moja haifai. Hapana, yako mambo mengi, faida zinapatikana kupitia huko.